Forex ni forex ama forex ni biashara ya sim tu? Kuna vita katikati ya Flaqo na akina Sammyboy na Kenyan Prince kwa sababu Flaqo alimake video, hebu icheki kama 15 seconds hivi.
Oya, kila mtu atoe short niwafunze forex.
Kutoa short? Kutoa short tena sio laptop. Hey, bro, ulisema tunaangalia margin.
Nilisema majins, majinika. Kama umevaa jeans, toa.
Sasa hiyo video ndio imekasirisha akina Sammyboy. Kitu ya kwanza Sammyboy anajibu Flaqo akiwa pande ya Zimbabwe, anashangaa mimi nimekuja huku kurepresent Kenya biashara ya forex, inakuwaje wewe unasema kazi sisi tunafanyanga ni stori za sim tu? But pia sasa wakati yenye Sammyboy anauliza Flaqo hivyo, Kenyan Prince yeye pia ako na videos zake akijoke ni jokes, but sasa unajua pia sasa watu wanaichukulia vile kuko na hiyo biashara ya sim tu. Aya, jisikililie.
Mimi si rika ya mtu, sawa? Na kama unaona maisha ni fake, uza mkundu chufana ne.
Aya, kuna story tena ati the real forex traders hawabongi. Hao wenye wanabonga, kitu ya kwanza kuna wase wanawaita wakora. Yani watu wanasema wamekuanga scammed mara kadhaa. So unajuanga hizo mastori zimekuanga, mimi Sammyboy ameniscam. Sammyboy hata amekujanga mara mingi kusema oh, si mimi ni masudo zangu, oh, ni this account is hacking people, don't steal from people. Wengine wanakuja wanasema Kenyan Prince nilimlipa anifunze. Yani hizo ni stories zenye zimekuanga. So story yenye iko hapa hivi ni ati the real forex traders hawabongi. Haya, kitu ya kwanza Sammyboy anasema ni ati Flaqo sio mfunny. Okay, unajua part ya kukua mfunny hiyo sasa tunaweza sema humor ni relative. Yeye anaweza mfind akiwa mfunny, anaweza kosa kumfind akiwa mfunny, mimi namfind akiwa mfunny. But pia unajua hata ikikuanga humor ikikuanga relative, mimi na agree huwezi kuwa mfunny 24/7. Kuna video moja unaweza piga imiss, but hii video ya forex haikumiss. Naelewa, na mimi naongea hivi kama mtu amejaribingi kupiga comedy, naelewa kuna video unaweza fanya ikuwe si funny but wewe ni mtu mnoma. But hii video ya forex sio hiyo yenye sio noma, juu hiyo video ya forex ilikuwanga ni ngori. Tena naona wase wanauliza Sammyboy na akina Kenyan Prince if the shoe fits. Si nyinyi mnajua mazee wahenga jo ndio walikujanga wakatuchezeanga na hiyo. Sasa mazee mpaka imefika mahali naona Sammyboy anaambia Flaqo ati akuje yeye pia wafanye forex ndio audience yake iweze kujoin forex. So to agree kwanza, kitu ya kwanza forex lazima ukuwe na watu wana join under wewe. Juu unajua mazee, mimi story za forex jo, mimi nakuanga blank, sijui forex kabisa kabisa kabisa. So hiyo ndio nataka kuelewa, sababu ile story iko hapa ni watu wanasema wamescamiwa, inakuanga ni wametry kurecruitiwa waende wa make do kama wale wenye wamejoin, lakini sawa wakifika wanapata unacheki vile ni noma. Aya, kuna mahali iko hapa hivi penye Sammyboy anaambia Flaqo ati ye pia anataka kutake advantage of vijana wadogo through akina Kenyan Prince. Aya, unacheki design gani? Ati zile zenye sasa ati huyu ni Flaqo ako pale hivyo ati anakatia maboi zile za usikiza mazee, ukitaka kukua kama akina Kenyan Prince na akina Sammyboy mazee, ama jamaa wafanyi forex, ni biashara tu ya sim tu, si unijenge tu hiyo sim tu mazee, alafu ndakupatia life kama ya akina unacheki. Na bado pia kuna angle lingine yenye Sammyboy analeta. Sammyboy anasema Flaqo anafanya watu wakose kujoin sasa forex. Unacheki, tuseme kama wewe ni msee mazee ulikuwa unataka kulearn forex, uko zile za hey, kama majamaa wanafanya sim tu, si mimi tu niachane na hii forex juu after all hakuna forex yenyewe ama jamaa jo wanafanya. Hebu kwanza mazee, wewe kama unafanyanga forex na kwanza ukuwe mtu open minded, si unajua tuko tu tunabonga, tuko tu tunabonga. Na kwanza hii story ya kukua used, mavijana hapa hivi town wanatumika, si ndio? Mavijana mazee town jo, wanakubali kutumika design nyingine ngori. So mi mazee kitu hapa naweza sema ni hii story ya kusema Sammyboy anaingililia profession, hii story ya kusema Flaqo, story ya Sammyboy kusema ati Flaqo anaingililia profession yao, Sammyboy anafaa elewe, tumeona skits mingi za walimu, tumeona skits mingi hata big up Mluo Socialite akifanya za Lulu Hassan. Big up pia Masha TV nimeona mkifanya pia Lulu Hassan. Unacheki? Na sijaiona sikio yoyote pale hivyo Citizen, eh? Sema nami. So unajuanga vile wanafunguanga na hizo wahenga. Tururun, tun, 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 tun. Ah, bas. Inafahamika kwamba Mluo Socialite anaingililia profession yetu. Mluo Socialite, wewe ni tatizo, threat. Threat ni wewe ni threat kubwa sana kwenye kazi yetu. Ningependa sana wewe uache kuingililia kazi yetu, kwa sababu ukiingililia kazi yetu wewe, he. Sammyboy mzee, wacha tu enjoy comedy. Furthermore, watu wengi wanasemanga stories za sim tu. We kama unapiga forex jo, nyi pigeni forex. Acha kusema Flaqo anakuingililia. Yeye hata yeye alisema, niliona amesema forex. X, X, K S S. Mazee hivyo ndio vile kuko jo. Si ndio? Niliona pia Kenyan Prince jo ako pale hivyo Costo anamjibu ako zile za hey, we pia uza mkundu. Uza mkundu. Tuone kama mkundu yako pia inaweza ikanunua hii. Sasa kama nyinyi mnaweza joke about hiyo shughuli, mbona sasa comedian asi have a time of his life? Na nimesikia ndege imepita hapa juu. Wa wa wa. Hey, imeenda. Fuchs. Haya, ndio nasema kama nyinyi mnaweza mkajoke na hiyo shughuli, mbona watu wengine wasijoke nayo? So cheki sasa ni noma. Wacha comedian mazee I have a time of his life na hiyo story. Sasa Flaqo hata ikiwezekana sasa fanya ingine ya vile watu wa forex wanajaa mingi wakiambiwa wanafanya biz ya sim tu. Kaende sana mazee. Mtaani TV Kenya, kumbuka kusubscribe.
Representing Kenya. As a forex trader and a person who has knowledge in trade matters, if you feel your life has hit rock bottom, you can divert your career. Come to Forex. I will introduce you to the brokers. I'll introduce you to the managers who can actually, you can use your audience, turn them into money, instead of sitting there running out of ideas and now you think like you want to make content out of you. And we are not afraid of you, by the way. If you want us to give you fame and clout, we will give you fame and clout, and not in a good way. Some of you cannot even manage to, let me just leave it there. But one thing I can tell you for sure, stop diverting these young kids' idea and minds to what you want to use them for. If you want these young boys, and me, I'm telling you, even the parents who are watching this, these people who are saying all about this SIM 2 thing, Prince was having his struggles. Did your dad go and give him money? Or did the Kenyan Prince pay your dad money to give him SIM 2? Now content creators and comedians, you have run out of ideas. Now you are jokingly making jokes out of other people's profession. For 7 years, I've never made a joke about anybody's profession. Now you are there and nobody's laughing. They're actually thinking like, oh, another comedian, another content creator. Making a joke out of someone's career is okay until you just divert the professionalism of the exact thing that they are talking about. I'm not even bitter about that. It's something that has been said before, and we inject. So here is a message, guys. Kwa wale watu wenye mnafikiria mkikaa huko nje you want to advise other people. I'm in Zimbabwe right now, jokingly making fun out of a profession, thinking they are actually making comedy. But the worst part of it is they are justifying laziness. Let me use that word. They are justifying laziness to people trying to pull down their focus on things that can be very helpful. What am I saying? I'm saying this, yeah? Someone is saying, oh, he's interested in Forex. This person is there saying, oh, Forex, what wa Forex, si Forex wanafanya, they're doing SIM 2. Guess what? You are actually trying to justify laziness On a person who is trying to work hard or to learn forex, thinking that whatever the forex traders or forex men, what they are doing is not actually forex. The worst part is you are actually injecting. I'm in Zimbabwe, representing Kenya on trade matters, to be precise. And yeah, so I just got back to my hotel and I got internet. So I said, let me just get online and see what's up. Yeah, and here we are, boom. Another content creator who just found out he doesn't have content, and now he saw it's wise for him to just make content about someone's profession. Some of us, I may not say all of them, some of us, we've been in this game of trading since 2017. And now, we've been following these content creators, comedians, people who don't know how to make jokes outside there. They have run out of ideas and now they are here criticizing and jokingly stupid and bad ideas into these young people's minds, making them think like Sim2 actually pays. You are actually making people do exactly. Ama, I'm also thinking you guys are trying to use these young boys, trying to tell them, oh, if you want to be like a Sammyboy, you want to be like Kenyan Prince, you want to be like, you know, any other forex trader. They're actually not doing forex trader. Now you want to lie to them, pay them a few bucks, 1, 2, 3, so that you can use them and lie to them that that's what can actually pay them off. I don't know why you guys got an idea that telling these young kids about what other people are doing. If at all you are saying the truth about Osim, baba yako amewahi kuja akanipatia pesa